Yes, hii hapa imefanyika na KING JAY FOUNDATION INTERNATIONAL SHOP. Ni kijana fulani kutoka kwenye kijiji cha A ya tatu ambaye alibahatika kwenda United States na akaona sio mbaya kwa kidogo anachokipata, akaamua kuwa bless jamii alipotoka hapa, na afanye tu kwa kijiji chake peke yake, lakini kumbuka ya kwamba tofauti na hapa, siku nyingine itakuwa ni kwa kijiji kingine jirani na hiki au tofauti na hiki. Kwenye mic wananitaka the Captain Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshin kutoka Zen Family. Nyuma ya kamera bana niko na director mkali ambaye ni Mr. Kala au mwite Mason OG ambaye ameshiriki kushuti video kali kama naye. Nikaona sio vibaya kuwaleta mbele zako. Ona walivyoshaoni. Hiyo yote ni kazi ya nani? KING JAY FOUNDATION ambaye amefanya mambo yote kama naye. Inakuwaje mzee baba?
Salama.
Uko poa? Sema nao wanakutaka nani?
Nipo baba. Mimi naitwa Mrisho Wina.
Nani?
Mrisho Wina.
Mrisho Wina.
Yeah.
Ni mwana King J.
Yes.
Unaishi wapi?
Naishi Etro.
Ya tatu hapa.
Yeah.
Labda tungetaka kufahamu King J ametokea hapa au ni mtu ambaye alihamia hapa kabla ya kwenda Marekani?
Hamna, King J ametokea hapa.
Okay, amezaliwa hapa.
Yeah.
Labda budget zenu hizi mtakuwa fanya kwa wana Etra tu au vipi?
Hamna, mpango ni kwamba tutapanua, yeah, ina maana tutaenda kwenye vijiji vingine, yeah, tunasonga mbele zaidi.
Yes. Kwa tuseme mna malengo makubwa sana. Okay.
Okay.
Vizuri sana. Inakuwaje mzee Ash kamo?
Maraba.
Ujambo babangu.
Si jambo.
Ah, nakona mzee na wewe upo hapa.
Mimi nipo hapa kabisa.
Ah, hongera sana mzee wangu.
Unajua kundi bila wazee haiendelei.
Okay, nakuwa haina maono makubwa.
Sawa sawa.
Okay, labda ungemwambia kitu gani King J siku ya leo kwa kitu ambacho anakwenda kwa bless jamii ya Nyarugusu?
Yaani napenda kumwambia tu azidi kuwa na moyo wa hivi na azidi kupanua huu mtandao uendelee katika hata vijiji vingine vya nje.
Yes. Vizuri sana.
Haya haya.
Lakini kwa kitu ambacho amekifanya naona wazee wanafurahi sana. Yaani tuseme kila mtu yuko na shamra shamra ya kupata zawadi kutoka kwa King J.
Sawa sawa, wazee wote wamefurahi, watu wote wamefurahi, hata na mimi pia nimefurahi.
Ah, vizuri sana.
Haya haya, sawa.
Yes, jambo inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa poa.
Uko poa? Naona umeshine. Siri ya mafanikio.
Ndio kama kawaida. Amna King J tu na kujitoa kwenye kazi za jamii.
Okay.
Ndio.
Labda malengo makubwa ya KING JAY FOUNDATION INTERNATIONAL SHOP ni kufanya vitu gani vikubwa hapa nyumbani?
Ndio malengo makubwa sana ya KING JAY INTERNATIONAL SHOP ni kusaidia sasa kwenye jamii alikotoka, maana King J sasa hivi yupo Marekani, lakini amekulia hapa kambini Nyarugusu. Ko huko akaona si vema, ni bora awe anasaidia ndugu zake alioacha pale Afrika, kwa sababu anajua changamoto na shida zilizopo hapa Afrika. Kwa pamoja na hilo, malengo yake ni kusaidia baadhi ya makundi, wanajamii kwa ujumla, wasiojiweza, mayatima, na kadhalika. Na hata hivyo vile vile malengo yake anatarajia anaweza hata akasaidia ma host community, nikimaanisha kwenye vijiji jirani ambao vimezunguka kambi hapa ya Nyarugusu. Ndio.
Yes, vizuri sana. Kwenye t-shirt za King J nimeona kumeandikwa International Shop. Je, kuna shop tofauti na mambo haya ambayo anayafanya?
Asante sana King J, baada ya kuona atakuwaje ni yeye peke yake huko alioko Marekani pamoja na Afrika, amepanua, ameweka vitega uchumi, ambapo huko Marekani ana shop zake ambazo zipo Marekani. Akaona kwa kidogo kile ambacho anapatia kwenye shop pamoja na mibaraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akaona ni vyema alitangaze shop lake kwa kidogo ambacho atakuwa anapatia kwenye biashara vyake, au anasaidia watu wengine. Na ndio maana kwenye nani visibility hivi hapa kwenye hizi ID wameandika KING JAY FOUNDATION INTERNATIONAL SHOP.
Vizuri sana.
Ndio.
Labda kwa akina dada na maboy ambao wanahitaji kupata vitu vya maana sana watembelee wapi? King J International Shop.
King J International Shop.
Ah,
Ile pale ni duka ambalo lina vitu vya fashion kwa kila rika, kwa kila kabila.
okay. Okay.
Yani ukiwa na mivalio ya kizungu King J pale International Shop inapatikana.
Inapatikana. Mambo ya urembo urembo yote yanapatikana.
Mambo ya urembo urembo pale yanapatikana.
Okay.
Ndio.
Ulisema tukuite nani?
Mimi muniite Alfan Kilinda Socrates.
Asante sana.
Ndio.
Ah, King J baada ya kuona bana anaweza akana wanaume tu kwenye group akachanganya na kina dada wako wengi sana wa kutosha. Cheki walivyopendeza. Kazi ya nani? King J Foundation International Group anakuambia kwamba anahusika kuuza bidhaa za kupendezesha. Inakuwaje sasa wana memba wake au wana group wakae bila kupendeza kwenye mgao kama hao? Wawezi kukaa kishamba, maana inatakiwa wote wapendeze wa shine kama na hivi. Inakuwaje mama?
Safi, niko poa.
Uko poa? Mama la mama, umependeza sana.
Yeah.
Siri ya mafanikio.
Asante. King J Foundation.
I say, huyu jamaa anaweza
Yes. Anaweza sana, namkubali, ni mwamba yani.
vizuri sana. Labda ili kujiunga na grupu la King J Foundation kuna vigezo na masharti.
Kujiunga na kundi la King J Foundation, kuna vigezo na masharti ambazo unatakiwa uzingatie. Kwanza unatakiwa ujiheshimu. Maana King J Foundation tunataka watu ambao wanajiheshimu. Yani uwe mtu smart na mtu ambaye unajua, yani hatutaki watu ambao hawana akili, walevi hatuwataki kabisa kwenye kikundi hiki ya King J Foundation International Shop.
Ah, vizuri sana. Ulisema unaitwa nani?
Johari.
Mama, watoto wangapi?
No, sina mtoto, sijaolewa.
Bado hujaolewa.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme unatarajia kuolewa au kuoa?
No, mambo ya kuolewa sasa hivi mimi sina.
Bado unazisaka.
Ya mimi mtoto wa mama bwana.
I say vizuri sana.
Yes.
Okay, waambie kitu kimoja mashabiki wa King J Foundation International Group.
Ya, mashabiki wa King J Foundation International Shop, nachotaka kuambia ni kwamba King J hatoishia hapa Etra, ataendelea kwenda vijiji na vijiji mpaka na makanisani, kwa sababu King J ni mtu ambaye amejipanga na tunamkubali sana mwamba.
Okay. Wow.
Kwa mashabiki wake mjipange, mambo mazuri yanakuja kuliko hata haya.
Okay.
Yes.
Labda tuseme kwa wale ambao itakuwa round ya kwanza kupata video za King J akifanya migao kama na hii, wasisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, watakuwa wametisha sana.
Yes, watakuwa wametisha, wa share, subscribe na kucomment, watakuwa wametisha.
Vizuri sana mama la mama. Sasa ngoja nikabonge na kaka hapa, inakuwaje bro?
Safi sana sana.
Vizuri sana. Na kono umepoa.
Ndio, nafurahi sana kuona pale.
Au hujapata energy ndio maana umepoa poa hivi.
Yaani energy imeshapata, tumeshatumia tayari.
Okay, wakumbushe wanakuitaga nani?
Mimi Samuel Angawe, na naishi zone 14.
Unaishi wapi? Zone 14.
Ndio.
Lakini upo kwenye King J.
Ndio, ni
Ah, huyu jamaa bagui, mimi nimemkubali.
asante abagui.
Labda ulipataje mchongo wa kujiunga na King J Foundation International Show?
Hamna, ameniomba tu namba yangu tu ya simu, tukajuana naye.
Okay.
Na wakaniingiza kwenye kundi lake la King J Foundation International Shop.
Okay.
Ndio na mimi nikajiunga pale pale hivyo.
Okay, vizuri sana. Naomba niongee na sister. Napenda kwaje mama mtu?
Sijambo, niko poa, wako poa kabisa.
Uko poa? Familia wako poa? Waambie kitu kimoja mashabiki wa King J Foundation International Show.
Cha kuambia ni kwamba wazidi kumwombea King J, mambo yazidi kuwa mazuri, maana yajayo yanafurahisha.
Okay. Asante sana. Ulisema tukuite nani?
Mapendo ndio.
Mapendo. Unaishi hapa hapa ya tatu.
Na mimi napatikana katika kijiji cha S1 2/15.
Okay, kumbe jamaa hajabagua jamani. Anachukua huko anachukua huko.
Habagui kabisa.
Si eti eh?
Ndio.
Lakini tuseme nyumbani ndo kumenoga.
Nyumbani ndo kumenoga.
Pamoja na King J Foundation.
Yeah.
Au si?
Ndio.
Naomba niibonge na bosi hapa. Inakuwaje?
Salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wewe si ndo bosi sasa hapa mzee?
Kabisa. Kwa staili hii hapa mimi bosi kabisa.
Yes. Okay, sema kauli moja kwa wazee siku ya leo.
Kwa leo mimi nataka nitoe tu shukrani kwa wazee na nataka niwape moyo kwa kusema kwamba tushikamane kwa pamoja kwa kutoa maombi, na mimi kwamba tukiwa pamoja kwenye maombi hata kwenye kazi za mikono mikono tunaamini mambo yataendelea kuwa vizuri kwa kijana huyu ambaye amefanya tukio kama hili King J.
Labda ulisema tukuite nani?
Mimi naitwa Kisubi Masango.
Kisubi Masango, baba watoto wangapi?
Aba watoto wane kabisa.
Ah, tayari kumbe una mke bro.
Of course.
Hujafikiria kuongeza wa pili hadi watatu?
Bado niko kwenye mchakato.
Ah, sio.
Si bado na nguvu.
Okay, bado kijana. Alafu kuoa kwetu suna.
Hapana.
Au tuseme kwa mazingira ya dini na mazingira ya nyumbani kwetu au mila zetu kuongeza wanawake wengi so dini.
So vizuri lakini.
Okay, tuseme King J bana, naona ni mtu mwenye maono makubwa, hadi ana shop huko Marekani, masuala ya urembo yote, uwe mzungu Mwafrika abagui, kwenye shop lake vitu vyote vinapatikana.
Ndio.
Au sio?
Ndio kabisa.
Ah, tuseme huyu jamaa bana, God azidi kukubless na azidi kukulinda, maana watu wengi wanakutegemea Afrika. Inakuwaje mama mrembo aisee?
Fresh.
Naomba waangalie kidogo wakuone.
Asante.
King J akuone basi.
Hata niona.
Sema nao wanakuitaga nani?
Emerance Kiza.
Emerance Kiza. Unaishi wapi?
Detroit.
Day ya tatu. Umekuja kuperform kwenye kundi lako la King J Foundation.
Ndio.
Mama, watoto wangapi?
Mmoja.
Hongera sana. Alafu ulivyokaa kama hujazaa vile, kama bado binti binti, alafu piskali.
Nishazaa.
I see, ipi siri ya kupendeza?
Asante.
Tuseme King J anakufanya una shine sana.
Eh, hana mpinzani.
Au sio? Labda kwenye ile group malengo makubwa ya ile group wewe unahisi ni nini?
Malengo ni mengi tu.
Okay. Kwa tuseme mnahusika sana na migao kwa jamii wasiojiweza, walemavu, mayatima, wajane, watu wenye mahitaji maalum kama nani.
Eh.
Au sio? Waambie kitu kimoja mashabiki wa King Jay Foundation International Shop.
Waendelee tu kumshabikia King Jay Foundation.
Okay. Na wazidi kupata mizigo ya uhakika kutoka kwenye shop zao.
Ndiyo.
Okay, mwage kitu kimoja mzee ambaye wazee ambao wamekuja kuchukua nanili msaada siku ya leo.
Nifanyeje?
Wage kitu kimoja au waahidi kitu kimoja wazee ambao wamekuja kuchukua msaada siku ya leo. Tuseme furaha inazidi, una la kusema.
Sina la kusema.
Wewe mdoto ulikuwa nami wananitaka the Captain Bienvenue Mapenzi Almasi aka nani? Mbavu Moya. Waoni wa Korea wananitaka John Uni, wanangu wa China wanasema kana mimi wakuniita Sunshine kutoka Zani Family. Kama ndio utakuwa raundi ya kwanza kuangalia mambo kama haya bana, nikusihi subscribe, kushare, kulike na comment. Utakomentisha sana. Imefanyika na nani? King Jay Foundation International Shop. Anakuambia kwamba ni jamaa ambaye ana shop kubwa huko Marekani. Inawezekana upo Canada, Australia, Sweden, ukahitaji kupata mzigo kutoka kwa nani? Kwa King J. Wasiliana nao, watakufanyia delivery ukapata mzigo popote ulipo ukakufikia bila usumbufu kabisa, maana ni shop kubwa, wanahusika na kuuza kama vitu kama vile fashion, mavazi mengi sana, masuala ya urembo akina dada. Kuna zile hadi shela za harusi, kuna zile suti za wabai, yes, zinapatikana pale. Unafailia wapi kupata vitu kama na hivi kutoka wapi? King Jay Foundation International Shop. Tukutane siku nyingine. Bye bye.